Mwekezaji Maina Kanywa kutoka eneo la Kiawara, kaunti ya Nyeri, anahesabu hasara kubwa ya miaka 2 ambayo alikuwa anafaa awe ameunganishwa na gridi ya kitaifa ya usambazaji umeme.
We've been given moratorium by the senior debt, and I think he cannot sustain giving more moratorium on more moratorium. We need to resolve this issue like yesterday. We need to put Makomborero on the grid.
Ni kwa sababu ya hili kamati ya seneti ikiongozwa na mwenyekiti Wahome Wamatinga ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nyeri ilifika hapa kutathmini hali ya Maina.
The agreement lapsed and he's not able to move on to connect his supply into the national grid, despite the fact that we actually know that this country needs a lot of power. We still have shortage of power supply. We're still relying on a lot of thermal generated power, and therefore something like this could have been a very welcome idea, and that's why we need to get a way of addressing that, creating a legal framework that will enable small-scale producers to get joined to the national grid.
Maseneta hawa wakisikitika hali ya wawekezaji binafsi ambao waliathirika na makataa ya serikali iliyoondoka ya kununua nguvu za umeme kutoka kwa watu binafsi na kusema kuwa kwa muda mfupi ujao wawekezaji hao wataweza kuiuzia serikali nishati na haswa kampuni ya kusambaza stima nchini KPLC.
In 5, 20 of them would be making like 30 megawatts, and that is quite enormous, and that would make quite a big impact, because we look at some of the big thermal plants are producing up to 70 megawatts. Therefore, it would mean like 10 of these would be able maybe to replace one thermal. That is very good for the environment and will also be consuming very clean energy.
I think this should not be a matter that should engage the committee for too long. We need to have a conversation with the ministry, the minister and the PS to lift that moratorium so that at least power producers such as him that are producing clean energy can at least continue that conversation with Kenya Power for them to be able to resolve the outstanding issues.
Kilomita chache kutoka kwa Maina ni kiwanda hiki walichojenga wakazi wa Nairutia wakiwa na matumaini ya kusaga ngano na kisha kuiuza, lakini hili limebakia ndoto miaka 10 baadaye sababu ya ukosefu wa stima.
The aggregate number of these independent producers, if this is 1.5, 20 of them would be making like 30 megawatts, and that is quite enormous, and that would make quite a big impact, because we look at some of the big thermal plants are producing up to 70 megawatts. Therefore, it would mean like 10 of these would be able maybe to replace one thermal. That is very good for the environment and will also be consuming very clean energy.
Agosti mwaka huu serikali kupitia aliyekuwa waziri wa kawi Monica Juma iliondoa vikwazo kwa wawekezaji binafsi na kukubalia KPLC kununua nishati kutoka kwao.
Supporting such independent power producers, especially those with clean energy and the ones that are selling their electricity at the standard rate, not those ones who are overpricing the electricity. I think it will help in taking this country where it needs to be in terms of energy sustainability.
Kamau Mwangi, K24, saa 1.